Mambo ni moto tu moto, mtazamaji, kama nilivyokuambia, tukitoka kwenye habari hii tunakuletea habari nyingine na kwa muda mwafaka kabisa. Mezani kwangu sasa hivi punde nakuletea habari nyingine ambayo inakwambia TFF yaipa nafuu Yanga katika michuano ya CAF. Yanga wanajiandaa kucheza mchezo wao dhidi ya Township ya Botswana katika raundi ya pili ya michuano ya Ligi ya Mabingwa Afrika, lakini kuna msaada ambao wameupata kutoka kwa Shirikisho la Soka nchini Tanzania TFF. Yanga watakutana na Wabotswana hao hii wiki ijayo, ambapo mchezo wa kwanza utapigwa kwenye Uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam mnamo 6 mwaka huu. Lakini kabla mchezo huo, Yanga imepangiwa kucheza dhidi ya Mtibwa Sugar ikiwa ni baada ya kucheza dhidi ya Ndanda FC Jumatano hii. Baada ya kuona umuhimu wa michuano ya kimataifa, TFF imeamua kuondoa mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar ya Morogoro ambao ulipangwa kucheza Jumamosi hii Machi 3. Katibu mkuu wa Yanga Africa Charles Boniface Mkwasa amesema kwamba wao waliomba mchezo huo usogezwe mbele ili waweze kupata msaada wa kujiandaa na mechi yao dhidi ya Township ya kule nchini Botswana. Ameongeza kuwa waliomba katika bodi ya ligi mtanange huo usogezwe mbele na tayari wamepokea barua kutoka bodi ya ligi ya Vodacom Tanzania Bara ambayo ipo chini ya Shirikisho la Soka nchini Tanzania TFF kuthibitisha juu ya kusitishwa kwa mchezo huo utakaopigwa tarehe nyingine. Kiongozi huyo amesema baada ya maamuzi yao watakuwa na muda mzuri wa kupumzika kabla ya kuwavaa wapinzani hao ambao wanakutana nao kwenye michuano hiyo ya Shirikisho la Soka Afrika CAF. Na mtazamaji, hadi kufikia hapo mimi nikwambie nimefikia tamati. Basi usisahau kutembelea tovuti yetu ambayo ni shutikali.co.tz, mitandao ya kijamii Facebook na Twitter tunapatikana Shutikali TV, Instagram shutikali_tz, na usisahau basi kusubscribe YouTube channel yetu ambayo ni Shutikali TV. Mchezo ni furaha, unatukutanisha pamoja.